Tutamkamata mtu wakati anatuibia. Hapa wewe mtu yeyote yule umeshituka tu wewe ngungula, ukajua huyu jamaa kapenya penya, kafanya ujanja ujanja, kahonga honga, kapata nafasi, kaingia katika ushirika. Ukijua rekodi yake inaonyesha amewahi kuiba huko nyuma, aliwahi kutuhumiwa, alikuwa na kesi, fyeka fyeka tu. Mtendaji wa kata ulioko hapa na mtendaji wa kijiji ulioko hapa, this is government business. Wewe usubiri kwa mtendaji wa kata umekaa hapa unasema wamekimbia bwana. Mimi ni mtendaji wa kata. Sasa mtendaji wa kata wa nini sasa? Kama ni mtendaji wa kijiji wa nini sasa? Kwa maana wewe ungekuwa pale ungejua hiyo, ungeanza kwa alert mapema tu ka sound some early warning, tungempata huyu mtu hapo. Nikasikia naambiwa kwamba hela zimeondoka na huyu mtu ametoroka, amekimbia na hela. Nikamtizama, anataka sasa aniletee jibu, nisi kumuuliza hilo swali kwa sababu nilijua atanijibu kwamba huyu si alichukua keshi, ulikuwa wapi mpaka mtu akachukua keshi? Uliruhusu je? Ulikaaje mpaka wewe mtu anachukua keshi wala haogopi wala hana wasiwasi? Wewe unaweza kukaa hapo na tuenjoy hapo na tusanifu hapa, kumbe wewe mwenyewe ulishiriki katika huo mpango. Nakwambia hivi, ama zangu ama zako, asipopatikana huyu mtu hapa nitakula kichwa chako. Sasa namwomba mheshimiwa diwani ambaye anasema ni mtoto wake aonyeshe ushirikiano katika jambo hili. Kwanza already sasa hivi tuna signature zake, amesign na amemwekea mdhamana, amesema kwamba mimi nitauza kila nilicho nacho. Lazima tumpe time frame. Wananchi wanalalamika kule, wanataka kulima mashamba yao. Mdiwani amekuja amesaini pale. Na huyu bwana anasema hivi, tutamtafuta huyo mtu, tunamtafuta diwani. Ndio tunamtafuta hapa. Alijicommit kwa maandishi. Mumpe muda, muambie kwamba tunazitaka hizo hela. Hela ziende zikalipwa hapo. Sasa hivi habari inayotembea hapa mkuu, kama hujafahamu, kuna ile retention ya AMCOS pale. Ndio wanataka waichukue hiyo, waende sasa wakalipa hao wakulima ili kizaazaa hiki kiishe. No way. Mtachukua hizo hela mtakwenda kuwalipa wakulima kama mnavyosema, lakini nataka kuona AMCOS inabakia na retention yake hapa. Tunazungumza habari ya kununua matrekta hapa. Tunasema sehemu fulani ya hiyo retention inatumika kwa ajili ya madeni na kwa ajili ya kulipia haya matrekta. Where do you get that money from? Alafu nataka hapa tuliana tu basi, mchukue kidogo tu msiibe sana. We. Ujumbe wetu ni huo. Katika eneo hili nataka tuelewane vizuri. Kwenye AMCOS hatuko vizuri. Mkuu wa wilaya, maagizo yangu kwako. Na natoa maagizo haya kwa wakuu wa wilaya wote 7 katika mkoa wa Tabora. Wewe ukienda itisha CV za watu wote ambao wameingia katika ushirika. Wote wamekwenda walichaguliwa na mkutano mkuu, sawa. Wewe ukishapata majina na records zao na CV zao, anza kuulizia, tumia intelligence yetu sisi. Check huyu mtu huko alikotoka alifanya nini. Ukigundua tu aliwahi kuwaibia, ondoa haraka sana. Hakuna cha democracy, hakuna cha nini hapa. Huyu mtu ana historia ya wizi. This I'm going to put my foot down. Nitatumia intelligence ya serikali kumsaka huyu jamaa mpaka tumpate, tumtie adabu, awe funzo kwa wenzake wote hapa. Alafu mnakwenda pale mnageuza geuza maneno na nini, ushahidi wa kupatikana, ushahidi gani? Milioni 15 zimeondoka zimekwenda. Na haya ndio matatizo waliopata wananchi. Kwa sababu nini? Hela zilipochelewa, zinapochelewa pale, kumbe ni mkakati tu umewekwa na wanunuzi wale kwamba wewe nenda na hela taslimu, nenda pale waambie mtu anayetaka hela hapa, anayetaka kuuza pambake, tutauza kwa shilingi 800, na sisi tulisema ni shilingi 1200. Hey, come on Nzega, you can't do that. Mtu asiyetaka kazi apite mlango mweupe hapo. Andika barua, mwandikie mkurugenzi wako mtendaji, mwambie mimi mtitiuzi huwezi. Hapa tunao watu wana PhD wanatembea, wengine wanabeba kwenye nyungo. Alafu tunakaa na mtu mmoja mwizi anatuibia hapa. Mtu anaondoka na milioni 15. Milioni 15 unaudhi, unaathiri familia ngapi, watu wangapi wanaathirika? This commissioner, hii ndio sababu imenifanya niite hao watu hapa. Kwa hiyo corruption ni mtu wa kwetu hapo, TAKUKURU huko hapo. Nenda kaangalia hata mfumo wa malipo hapo. Utakuta mfumo wa malipo wenyewe una matatizo. Mwananchi wa kawaida akienda pale halipi. Akienda pale mshefa anatoa shilingi 200,000, 300,000, anakwenda analipwa hela zake, anamaliza anaondoka. That must stop. Lazima isimame.